Huyo wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima we wake huyo. Huyo mzee Mweleka, huyo mzee Mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo.
Furaha yako zaidi ni mimi kuliko kitu chochote. Alafu najua mke wangu umemiss chips na nikiendaga kazini waga nakuletea chips maepo, si ndio?
Na unajuaje kama nimemisi? Na ndio maana kila siku mume wangu nakuombea kwa Mungu upone ili upate kwenda kazini.
Na mimi takasa. Mzee Mweleka, nini tena nyumbani kwangu saa hizi?
Nimekuja kukutoa huo uchawi unaokusumbua. Au unataka uendelee nao huo uchawi?
Hapana.
Utake. Na kingine, nimemfuata huyo mchumba wako.
Wa nini?
Kwa nini? Wanawake wote wazuri wote namiliki mimi. Yaani utakuwa unaniomba mimi.
Ha, lakini mzee Mweleka, ugomvi wako ni wewe na mimi. Mimi ndo mwanaume mwenzio.
Basi nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzio ugomvi wangu ni wanawake tu. Mimi wanawake kuna matukio washakunifanyaga huko utotoni, ndio maana wanawake mimi sina ukaribu nao. Mimi wanawake kwangu ni chapa ilale. Sasa basi, leo nataka niondoke naye huyu.
Uende naye wapi mzee Mweleka?
Kwangu kulala naye mimi. Unajua wanawake wote hapa lazima mimi niende nao, lakini wewe ulimficha. Nimekusamehe kwa sababu una mchumba mzuri. Sasa naondoka na wewe leo.
Hajakukosea chochote mke wangu.
Binti, nimekufuata.
Unasemaje wewe mzee?
Nimekufuata, tuondoke kwangu leo.
Kaka vipi?
Safi dada, niambie.
Safi kaka. Nakuona kama hauna furaha leo. Yaani sivyo nilivyokuzoea. Vipi, kuna tatizo?
Hamna dadangu, usiwe na hofu, mimi mbona niko sawa tu na wala hakuna tatizo, na ingetokea kama kuna tatizo mimi ningekujuza dadangu.
Kaka nakujua. Yaani toka mimi niko mdogo kaka nakuwa hivyo. Yaani sijawahi kuona uko hivyo. Nimezoea kila siku ukiamka ni mchangamfu. Kila siku ukiamka yaani mtu mwenye furaha. Niambie tu kaka.
Dada, tatizo lipo, siwezi kuwa na furaha angali kwamba familia yangu yote imezalilishwa. Mimi nimezalilishwa, mke wangu amezalilishwa, pia na wewe dada yangu umezalilishwa. Naanzaje mimi kuwa na furaha?
Sasa kaka, ulikuwa unawaza nini juu ya yule mzee?
Hivi una akili timamu kweli wewe mzee? Wewe mzee, naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Mimi sio kama hawa mabinti uliozoea katika huu mji, kuwapelekesha na kuwafanyisha vile unavyotaka wewe. Mimi ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu na siko tayari kumwacha mume wangu kwa sababu yako. Sawa? Mimi siendi kokote. Kwanza mimi na wewe hatuendani. Sina haja kuwa na mwanaume kama wewe. Mimi sio type yako.
Sasa nisikilize wewe binti, usifanye nikafanya kitu kibaya. Usichukue nyumba yenu hii nikaigeuza nyumba mkaona kama kuna bwawa tu hapa. Sasa basi nahesabu mpaka tatu. Tunaondoka moja,
Nimesema siondoki kokote.
mbili, tunaondoka.
Siondoki.
Uko tayari kufa kwa ajili ya mmeo, si ndio?
Niko tayari kufa.
Haya, kufa.
Nini lakini unafanya? Unafanya nini mzee Mweleka kwa mke wangu? Ah, mke wangu. Mke wangu. Amka mke wangu, amka, bado nakuhitaji mume wako.
Ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo.
Nikwambie tu dadangu, hii ngoma bado mbichi sana. Tena sana. Mimi ni mtoto wa mjini na nimeishi na watu wajanja kuliko yeye. Alafu mimi bado nina watu. Na babu yangu mzee Maarifa Sanza yupo Bumba. Sawa bwana. Na babu yangu pia mzee Twali yupo Bumba. Hao wote nitafikia salama. Mimi nina ndugu, mimi nina watu, mimi nina wazee. Hili jambo bado halijaisha dada.
Kaka, kumbuka hapa tulipo tunaongea yote, lakini yule mzee anakusikia. Yaani hapa kila kitu tunachokiongea hapa anakuona, anajua kila kitu.
Dada bwana, kumbe anayasikia, si ndio? Basi aendelee kuyasikia na yale ambayo yapo kwenye akili yangu ambayo nayawaza. Ila kwenye hili sitaweza kukubali.
Kaka, kuwa makini.
Usijali dadangu, ondoa hofu kwenye hilo.
Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Na Mwajuma, mama yangu,
Ndio.
nyinyi ni wakubwa wenzangu, na ndio maana nimekuja kwenu nyinyi
Ndio.
ili muweze kuongea na ndugu yenu au binti yetu, ili na nyinyi mumshauri kama nilivyomshauri mimi, anaweza akawasikia. Maana kulipofikia sasa na mimi nishachoka, hataki hata kusikia binti yangu. Labda mkiongea na nyinyi atawasikia.
Ni kweli binti yetu. Tumekuita hapa kama sisi wazazi wako. Kwa nini binti yetu usiolewe na huyo mzee Mweleka? Kwani ukiolewa na huyo mzee Mweleka sisi ndo amani yetu hapa kijijini. Hebu angalia tunavyoteseka. Hatupati haki zetu za msingi. Tunahangaika maji. Cha ajabu tunayasikia tu, tunayaangalia, tunayachungulia. Hatuyapati kwa wakati. Kwani usiolewe tu na huyo mzee? Na kuolewa kwako wewe huenda ikawa chanzo cha kumwangamiza huyo mzee Mweleka. Ushakuwa sasa ni binti sasa. Unatakiwa kuolewa binti yetu.
Haswa na isitoshe, kwani ukiolewa unachubuka wapi? Unaharibikiwa nini katika maisha yako? Mtoto wa kike unaweza kuolewa na mwanaume usiyempenda, tena umpendi kutoka moyoni, lakini unaolewa ili kutimiza haja zako. Kwa nini umkatae mzee Mweleka eh? Wewe ukiolewa na mzee Mweleka katika huu mji wetu amani itapatikana eh? Laana itaisha. Kikubwa wewe ni kuolewa tu. Na isitoshe, kwani wewe akikuoa unachubuka wapi? Eh? Unaharibikiwa nini katika maisha yako? Sisi watoto wa kike unaweza kuolewa na mwanaume ambaye humpendi, lakini unaolewa naye, kuna kitu unachokitafuta. Maanake hata wewe ukiolewa na mzee Mweleka kuna amani unayoitafuta katika mji wetu.
Yaani hilo swala ulomwambia wewe leo, naona umerudia mara ya pili. Nishai kuzungumza naye.
Kaka, habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Mbona kama vile uko mbali?
Hamna, nipo sawa tu, karibu.
Sawa. Nimeagizwa na mzee Mweleka unahitajika nyumbani.
Mzee Mweleka
Alafu kasema wai.
ishakuwa shida hii. Kwa nini anatakia nini huyu mzee?
Alafu kasema wai.
We dada, wewe. Tusipelekeshane, umesikia?
Samahani.
Wewe na wewe mzee wako msinipelekeshe.
Samahani. Kaka, mimi nilikuwa nimeleta taarifa tu, nimeagizwa tu jamani. Haya, mimi naondoka.
Haya, ondoka. Asante kwa taarifa yako. Mweleka, Mweleka. Afu huyu mzee, kuna namna mimi natakiwa nifanye kitu cha tofauti kijijini hapa, huu mji wote wanijue mimi nani.
Nimwambia hata mimi mama yako. Kuna kipindi mama nishai kuwa naye tu, sababu nilikuwa nitimize tu haja zangu zilikuwa nataka kutimiza. Lakini sikuwahi kumpenda na nikaa naye zaidi ya miaka 10. Na hakuwahi kujua kama simpendi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nilimwambia afanye hivyo ili kusaidia watu wengine ambao wanaangamia.
Kwa ajili yake mwanangu.
Umeona?
Mamdogo. Yaani hamna siku leo nikosea kama leo. Umenitoa huko mkuku mkuku, mimi najua sijui unanipeleka, kumbe unanileta hapa. Ili sasa tushaongea kila siku tunaongea. Nishasema siwezi kuolewa na huyu mzee na sitakuja kumkubali. Yaani hata kijiji chote kiangamie, lakini mimi siwezi kuwa kama chambo ili niokoe kijiji. Nishasema sitaweza na siwezi kufanya hicho mnachotaka.
Chioma, basi kuwa hata na heshima. Unapokuwa watu wazima wanazungumza wanaongea na wewe, eh? Ina maana mimi hujanisikia pia bado hao watu wazima nao wasikii.
Binti yetu, hivyo unapenda sisi tuishi kwenye kijiji cha laana mpaka dakika hii? Na huenda we huyu mzee tayari kasheka jicho la tatu kwako na ameona we ndo yeye ndo utamfaa. Kwa nini usiolewe? Tuonee basi huruma wazazi wako. Eh? Muda umeshafika na wakati ushafika, wewe ni binti hapo unatakiwa kuolewa. Olewa basi utuonee huruma katika hichi kijiji.
Mwambie nini anaweza kuelewa.
Utake usitake, binti yetu utaolewa na mzee Mweleka.
Siwezi na sitaweza. Siku nyingine msiniweke tena kikao kuhusu huyo mzee. Sitaki na sitataka.
We Chioma, we Chioma, ina maana mpaka watu wazima wote pia unaondoka unawaacha hapa? Hivyo ndio mnavyomuona binti yenu. Hayo ndio majibu yake na huo ndio msimamo wake. Hata ninapokuwa nyumbani nazungumza naye majibu yake ni hayo hayo anonijibu mimi. Aliwajibu nyinyi leo hapa na ndio anonijibu mimi. Hana majibu yote zaidi ya haya majibu yake.
Lo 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 lo, mji wa laana huo. Ae, mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana huo.
Yada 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 yada. Mizimu mwanenu anatibiwa. Yada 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 la kijana, kamata hii, kamata hii na kutibia ili ujitambue, lazima uangalie. Hiyo ndio logi ya maisha yako yada. Angalia ulipotoka shekhe, tulie eh? Jana unaona husuda za binadamu hizo, vijana wabaya. Yada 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 yada. Yada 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 yada, inabidi uoge yada kuondoa matatizo yada eh? Sikia eh? Yada yada, umejionea yada, umejionea yada yalokukuta yada shekhe, unaona? Wadai, tulia. Hizo ni chuki za binadamu wenye husda.
Nyambo, nyambo.
Akadaba. Mzee, nimeitikia wito wako.
Mbona umechelewa kufika? Yaani unaonekana wewe. Unajua wewe ni mkorofi mkorofi sana wewe. Alafu unajiona jiona, alafu ni kiburi. Unajua hicho ndio chofanya mpaka mimi mkeo nikamuua. Kwa sababu wake wa wenzio wote mimi nakula. Tena wanaletea wenyewe hapa. Asubuhi wanafuata wake zao, lakini wewe umekuwa mkorofi mkorofi sana wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Si ndio? Kwangu mie mtu hamna mtu anaodumu kwa ukorofi. Hakuna. Vipi mmezika? Je, umeumia?
Hapana.
Umekasirika?
Hapana.
Hebu cheka kidogo basi. Cheka vizuri wewe. Je, mimi mkorofi?
Hapana.
Mkorofi nani?
Yada yada yada, mizimu ya comrade, Mizimu ya kaskazini mashariki mpaka kusini. Yala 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 shekhe huyu. Matatizo yanayomsibu ni mengi. Shekhe, ushajikumbuka wadai? Ushajikumbuka shekhe? Ushajikumbuka binadamu wawe wadai? Ushajitambua? Sasa unakwenda kupona, unakwenda kubadilisha kijiji eh? Sawa? Usijali, kijijini kwenu kuna waanga wengi, kuna wabaya, kuna watu wenye husda ambazo haziwafai shekhe. Sasa tulia, tulia, usijali, sawa? Nimesha kuogesha hapo, nimekuogesha matatizo, kila kitu hapo kinafutika, unakuwa mtu mpya, sawa eh? Usijali shekhe, sawa? Tulia, tumalize dawa, ukitoka hapa unakuwa mpya. Sawa eh? Haya, usijali.
Ndiyo.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwenye maono yangu nikiangalia, wewe utakuja kunisumbua sana. Utakuja kunisumbua wewe mpumbavu. Sababu kila nikipima kuna kitu utakuwa nacho wewe baadaye kitanisumbua sana. Sijui ni dubwana, sijui ni jitu. Sasa basi, naomba uondoke katika huu mji haraka.
Sasa mzee wangu, katika huu mji mimi naishi na familia yangu na inanitegemea kweli. Nitaondoka, nitakwenda wapi mimi? Sehemu ambayo sijaizoea na sina wenyeji napo. Tafadhali nakuomba. Nakuomba unisamehe.
Ili vipi ili? Unatakiwa uondoke hapa. Wanawake wote mimi nimewatia laana. Maji nimetia laana. Wewe unaishi vipi? Au nyinyi siku hizi kuna vitu mnafanyana fanyana tu wa kiume nyinyi?
Hapana.
Eh? Nimekwambia uondoke. Au unataka uwe kama hawa?
Hapana.
Unataka niwawe kama hawa?
Hapana. Lakini mzee wangu, niko naomba basi nipe hata mwezi mmoja tu, mwezi mmoja nakuomba.
Ondoka. Yaani sikupi hata siku mbili. Nyanyua.
Oh, oh, eh, eh, eh. Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima awe wake huyo. Huyo mzee Mweleka, huyo mzee Mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote, sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo, sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo, na umekuwa mji wa laana